Aisha, tuzungumzie sasa point ambazo uliwahi kuzungumza kwenye interview ambayo ulifanya hapo nyuma kidogo. Kuna point kama mbili hivi ambazo nimeona mtandaoni watu wanazungumzia sana, yani comment zimekuwa nyingi sana kwenye hizo point mbili ambazo ulizozungumza. Point ya kwanza ulizungumzia swala la kwamba kipindi unasoma chuo ulikuwa unafaulu sana mitihani. Unaona eh? Kwamba hata umbile lako nini, kama watu wanavyozungumza kwamba watu wengi wenye makalio na nini hawana akili. Wewe mbona chuo ulikuwa ulikuwa hata usomi, lakini mtihani ukija unafaulu. Watu wamejiuliza sana hili. How come mtu asomi lakini mtihani ukija anafaulu? Na wengine wanatoa hadi comment wanasema hamna huyo hivi vile. So nimeona wewe mwenyewe kwanza uzungumze na Watanzania pamoja na mashabiki zako worldwide ambao wanakufuatilia. Ulikuwa unafaulu faulu vipi shule?
Chuo kwanza ni kigumu kwa kweli. Kama kuna nafasi unaipata ya kutumia ufaulu, we tumia. Umenielewa? Kama una nafasi ya kama utatumia shape ufaulu, tumia. Maana chuo ni kigumu. Lakini pia mimi sio kwamba eti nimetumia shape kufaulu, no. Mimi nimezaliwa genius. Mwanaweza nikasoma kidogo na nikafaulu. Lakini kama kuna mtu ana shape na akapata nafasi mitihani ikija apate 100, kwa nini asitumie? Amnaga zawadi ya kuteseka. Hakuna. Umeona? Alafu kitu kingine mtu anaanza kuniuliza like, yule msichana, hey, mwanaume wangu amefuata nini kwake? Amefuata nini kwake? Mimi nawauliza, jamani, wewe ni kwamba amefuata nini? Amefuata nini? Wewe amefuata nini? Nawaambia nunueni dawa, nauza laki. Hawataki. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo
Kumbe una product kabisa ambazo zinakufanya uonekane kama ulivyo.
yeah, yes, nazo. Yeah.
Nimeona hii product umeishika muda mrefu sana hapa. Inaitwaje?
This inaitwa SHM Curve Sweet Dot My Body. This is my brand. Yeah.
Ni brand yako na ndio inakufanya kuwa na muonekano, yani uwe na umbile ambalo uko nalo.
Yes. Yes. Mtu asianze kujiuliza, oh, mwanaume wangu amefuata nini kwa yule mwanamke? Amefuata hichi.
Ni mwanaume wako au ni wanaume wanakujaga kujaga wenyewe?
Wa watu jamani. Kuna mtu wa mtu kweli, kuna mtu ambaye yuko hana mtu.
Eh?
Dai, kuna mtu ambaye hana mtu.
Unauza bei gani?
100,000.
Okay.
Yes.
Hii iko imetambulika kihalali?
Yeah, this ime nani China. It's from China.
Okay.
Watu wanachofanya ni wanani brandia tu.
Okay.
Yeah.
Kwa ni product ambayo imeruhusiwa kuuzwa kikamilifu.
Yes.
Okay. 100,000.
Yeah.
Okay. Na ili labda mwanadada Mtanzania afikie kuonekana kama hivyo unavyoonekana wewe, anatakiwa atumie hizi ngapi?
Amalize dozi.
Malize dose.
Akimaliza dozi ataongezeka kama nchi 4. Yeah. Kama ni hips alikuwa na 30 atakuwa na 34.
Okay.
Yeah.
Na anakuwa hazina madhara yoyote?
Hazina utazaa zako watoto hata 10 ukitaka.
Okay.
Hazina madhara.
Hazileti tatizo yoyote, hakuna ukiwa unatumia, hakuna kuregea, kufanya nini?
Hamna, hakuna. Hiyo legea labda ulegewe tu na nyege zako, lakini iko sawa.
Na ukiacha kutumia sasa, yani ukimaliza dose si unaacha sasa kutumia? Hakuna kinachotokea huko mbeleni, labda tena unatiririka tena au?
Baada ya miaka 3 utabidi urudie dozi.
Baada ya miaka 3.
Yes.
Okay. Hivi kwa mfano, wewe ulivyotumiaga hii ya ukamaliza dose, ulitumia kama shilingi ngapi?
Ah, no, chupa moja.
Yaani chupa moja tu.
Yes.
100,000.
Yes.
Hivi hiyo 100,000 sasa hivi unahisi baada ya kutumia na kupata muonekano ulionao, umerudisha shilingi ngapi?
I say ni mara hata mia elfu tano yake, hata mara 500,000 yake.
Ya pesa ambayo umewahi kutokana na umbile lako.
Yes. Yes.
Okay. Kwa hiyo hizi zipo kama ngapi? Ziko nyingi au zimebaki chache?
Ah, hizi zinaisha na agiza, zinaisha na agiza.
Unaagiza.
Yes.
Okay. Wewe dada mwenye kwenye picha hapo ni wewe? Wewe huyo? Hongera.
Asante.
Wanawake wanafaidi.
Yeah.
Okay. Hivi huwa unateswa na mapenzi?
Sijawahi. Mimi natesaje na mapenzi? Yaani mwanaume mpaka anakutesa na mapenzi, inamaanisha kwamba wewe hata hela ya poda huwezi kujinunulia. Mwanaume ambaye anakutesa na mapenzi anajua kabisa wewe kiuchumi hujiwezi. Na ndio maana wanawake wengi Wanashindwa kujimaintain kiuchumi.
Okay. Mhm.
Ndio maana anaona huyu anamng'ang'ania mwanaume huyu huyu, kumbe hajiwezi, anang'ang'ania kile anachopewa kama ni shilingi 10 hiyo hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama mwanamke kama mimi, unajitambua, unafanya biashara zako, unafanya kazi zako, mwanaume hawezi kubabaisha.
Mm. Mm.
Yaani mwanaume ni kitu kidogo sana ambacho unaweza ukamiliki hapa duniani.
Hapa duniani.
Kwanza mwanaume ni kitu rahisi ambacho unaweza ukakipata hapa duniani.
Mm.
Mtu kama mimi, mwanaume ni kitu rahisi ambacho naweza nikaipata hapa duniani.
Mm. Mm.
Yaani ni bidhaa rahisi ambayo naweza nikaipata at any time Yeah.
Mm. Mhm. Aisha, kuna namna ishawahi kutokea yani ukajilaumu kwa umbile ulilonalo?
Hapana, haijawahi tokea.
Hii product inamnenepesha mtu au inanenepesha shape?
Shape tu, haidili na mambo yako mengine.
Na. Okay. Okay. Kuna pointi nyingine ambayo niliona umeizungumzia Aisha kwenye mitandao. Pointi nyingine ilikuwa inahusu kwamba mwanamke ambaye ana shape automatically lazima awe na pesa. Uliongea hivyo kwamba mwanamke akiwa na shape, umbile nzuri, ni lazima yani kivyovyote uwe na hela. Hii iko vipi?
Yeah. Mwanamke aliyekuwa na shape lazima awe na pesa, kwa sababu unaweza kujikuta kama mimi nikiingia DM yangu kama ninavyokuambia, nikijibu message 2 3, sikosi milioni 3 milioni 4.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini siwe na pesa?
Mm.
Kwa nini siwe na pesa?
Mm.
Sababu watu wanatuma, watu wanafanya miamala, watu wanafanya miamala.
Okay. Mm.
Yeah.
Wanatuma hela.
Tuma hela, watu wanatuma hela, watu wanaweka hela.
Mm.
Ndio maana ukuta mtu asije akajichanganya kwa mwanamke mzuri, sababu watu wanaweka hela zao bro, watu wanaweka hela.
Mm.
Yeah.
Okay. DM mbili tatu tu milioni 3 Aisha, acha mambo yako basi.
Kweli nao nikuoneshe simu yangu, naweza kukuonesha bro, miamala inavyoingia. Leta simu yangu, leta simu yangu, leta
Eh? Aisha, acha basi. Eh?
miamala hii hapa jamani, eh? Miamala inaingia.
Sio poa.
NMB iko wapi?
Eh?
NMB hii hapa. Jamani.
Oe.
Si muone miamala hii?
Eh.
Hii miamala inaingia. Hii ni miamala inaingia jamani. Hii miamala inaingia. Hii milioni 9, 5, 12. Miamala inaingia.
Hongera sana.
Asante.
Hongera kweli.
Asante.
Okay, kwa anahitaji kupata hizi hapa, inatakiwa kutafuta kupitia Instagram au zinapatikana wapi?
Yeah, Instagram kwenye account yangu ya biashara ya sweet.mybody. Yes.
Hivi kwenye bio yako umeweka link ya account yako hii ya biashara?
Yeah, nimeweka.
Okay.
Yes. Kitu kingine, mimi sipendi mwanamke ambaye ana kitambi.
Mm.
Sababu kwanza mwanamke ana kitambi, mimi naamini mwanamke akiwa na kitambi asiolewe.
Mm.
Asiolewe.
Mwanamke akiwa na kitambi? Kwa nini sasa?
Asiolewe. Ukimwona mwanamke labda unataka kulea watoto mwenyewe, kwa sababu huyo muda sio mrefu atapata magonjwa ya moyo, mara pressure, mara kisukari, utalea watoto mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa mwanamke mwenye kitambi asiolewe, aende gym afanye mazoezi, awe vizuri.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo unafanyaga mazoezi?
Yeah, nafanya, lakini pia natumia dawa ya tumbo.
Unatumia dawa ya tumbo. Kumbe product ya tumbo pia unayo.
Yes. Yeah, nayo.
Wewe unauza product, kumbe una duka kabisa.
Oh yeah.
Okay. Watu wanakuchukulia poa mitandaoni, kumbe maisha yapo kabisa Aisha.
Anachukua poa.
Kuna baadhi ya watu huko mashabiki, ukipitia comment hata kwenye post unaona wengine wanaongeongea shit.
Nani ana my friend, mimi kwa siku naweza nikatumia $1,000 kwa siku.
Kwa siku. Dola 1000 ni sana milioni 2,800,000 kwenda milioni 3.
Yes.
Mm.
Natumia kwa siku.
Siku moja.
Ukiangalia suti yangu niliyovaa, nywele niliyovaa, makeup niliyofanya, hapa yenyewe nimekuja kwa ajili ya shooting, lakini ninatumia pesa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hivi la wigi bei gani?
This wig ni 1,500,000.
Milioni 1,500,000. Suti yako?
Suti yangu ni laki kama 2 tu.
200,000. Kiatu?
Kiatu hii ni original kabisa.
Mm.
Ni kama milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
Simu?
iPhone 16 jamani. I mean 17.
17.
Yeah, this is iPhone 17.
Okay.
Yeah.
Ulichukua bei gani?
Sasa jamani ni milioni, kwa kuwa hazijatoka bado, milioni 15 na 5.
Milioni 10. Kwa hiyo kwa sasa hivi hazijatoka bado, lakini wewe tayari unayo.
Yes, this is pre-order.
Okay.
Nili-order kabla.
Okay.
Yes.
Milioni 15, yani nikipiga hesabu kuanzia wigi, suti mpaka viatu na simu ni kama kitu milioni 20 hivi.
Natupa. Milioni 20 tunaitupa.
Kweli wewe wasanii wetu hawakuwezi kweli.
Wananiwezaje? Sasa mtu sio analipwa milioni 1. Haya, ananiweza wapi? Ananiwezea wapi? Awache wa Nigeria, wa Kongo. Wa Kongo.
Okay. Basi Aisha, mimi nadhani tutapiga story tena. Bado siku ni nyingi. Mimi nikuache kwanza maana naona watu wanasubiri ukashoot na naona kweli hii hapa utakuwa umelipwa hela nyingi.
Ninaingia kwenye movie rasmi, nataka nitangaze kabisa.
Okay.
Kama kuna mtu ajui kuigiza akae pembeni.
Kama kuna mtu
Ajui kuigiza akae pembeni.
sasa hivi umeingia rasmi kwenye movie.
Nimeingia rasmi.
Wajipange.
Wajipange. Yeah.
Asante sana.